All scrap metal traders in Kajiado County have been urged to register with relevant authorities in order to identify traders who are legal within the sector. Now, according to Namanga Regional Police Officer Hassan Elemo, illegal traders have been involved in the theft of steel and metals from critical national infrastructures. Now, speaking during an operation to target illegal traders, Elemo has warned all who are not registered that a legal action will be taken.
Na tumekuwa na mkutano wa leo tukiongelea mambo ya vyuma vikuu, na hapa katika kaunti ya Kajiado kuna watu ambao tunawatambua kwenye mtandao ni watu karibu 90 ambaye wale tunawaelewa wako katika mwenye mtandao. Kati ya watu 90 ni watu karibu 50 peke yao ambao wako na wamechukua hiyo license, wale wengine hawajachukua. Kwa hivyo tunaomba wale hawajachukua license ya kudeal na scrap metal, tafadhali kujeni mchukue license ndio muendelee na biashara zenu.
Tumekuwa na challenge ya hiyo mambo ya watu wenye wanadili na hizi vitu za wizi, na wakati tulikuja tumekaa chini, hii nafikiri ni mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza tulikuja tukakaa na security na tukaweza kuweka measures na zimetusaidia, ingawa hakukosi kisa kimoja ama viwili, ila tumesitiza na kulingana na vile iko sahi, we are better than before.
Mwezi mmoja ama mbili ndio sasa tunaanza kusikia sikia tena kidogo kidogo, ndio tumeweza kuitana tuweze kuinab hii maneno, to nip in the bud kabla haijaanza kuzidi, ndio at least tuweze kufanya sub county yetu iwe salama. Tumeongea pia kuhusu maneno ya licenses. Kuna licenses ambayo zinatakikana watu wawe nayo. Vile ambayo mnajua, one, watu ya scrap metal wanatakikana kuwa na license ya scrap metal kutoka kwa Scrap Metal Council ambayo inawaruhusu kuweza kufanya hiyo biashara.
Now, rice transplant.